Sawa, nimekuja kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kwamba Simba na Yanga kila wanapofunga goli moja atakuwa anatoa shilingi milioni 5. Simba wamepata goli moja, pamoja na kwamba mchezo huu tumepoteza, lakini ahadi ya mama iko pale pale. Nilishawaambia mama hana nini? Mama hana mbambamba. Kwa hiyo naomba sasa nikabidhi shilingi milioni 5 za kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana michezo mwenzetu. Hizi hapa milioni 5. Ahmed Ally, njoo hapa na captain ni wakabidhi. Kwa hiyo mimi nakukabidhi kwanza kiongozi. Kiongozi kwanza. 1, 2, 3, 4, 5.
Moja.
Na wewe utawakabidhi hivyo wachezaji kama ambavyo tunafanya.
Okay. Bwana zimetimia captain.
Na shukrani.
Mzigo huu.
Asante.
Au twende moja moja?
Hapana, tunahesabika.
Haya bwana.
Tunashukuru.
Hiyo ni haki yenu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kule Morocco.
Shukrani.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo mimi si nimeshasema au bado natakiwa niseme tena?
Sema sasa rasmi.
Sasa basi tukae, ngoja nikae hapa katikati hapa. Tutengeneze. Haya. Basi jamani, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nawapongeza Simba kwa mafanikio walioyapata ya kuweza kuingia robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Pamoja na kwamba mchezo dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco tumepoteza, lakini walishinda bao moja, na nimekuja hapo kukabidhi shilingi milioni 5 ya goli moja ambalo walifunga Morocco. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba kwa kufanikiwa kuingia robo fainali. Anaamini kwamba mtafanya vizuri katika robo fainali ili muweze kufuzu kwenda kucheza nusu fainali na ikiwezekana tupate ubingwa katika ligi hii ambayo inaendelea ya CAF. Kwa hiyo kila laheri, nawapongeza sana wachezaji, mmepambana kwa kweli. Siku zote tunasema mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa, kudraw.
Na kufuzu robo finali.
Lakini na alafu kuna kufuzu. Sasa Ahmed Ally anaongeza kuna kufuzu robo finali. Sasa sisi tumefuzu robo finali, lakini kwa kweli ukiangalia mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca, mtaona jinsi wachezaji wetu walivyocheza kwa kiwango cha juu. Ni matokeo wakati mwingine yanakuwa ya kikatili sana, lakini mchezo tumeuona na matumaini ni makubwa kwamba Simba watafanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawatakia kila la heri kwenye michuano inayofuata. Boko, mwende mkapambane.
Asante. Asante.
Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi, mkapambane.
Asante sana.
Watanzania wako pamoja na nyinyi na tunawaombea kila la heri muweze kupata matokeo kwenye michezo inayofuata.
Asante.
Sawa Ahmed, na nyinyi viongozi tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mnaiandaa timu, mnairatibu na kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michezo yake.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa kwa niaba ya wachezaji,
Ngoja sasa na mimi nikuwekee wewe sasa.
Gadi naye atoe neno kidogo hapa.
Kwa niaba ya wachezaji, okay.
Kutokana na commitment hii ya mama. Gadi, tuambie leo nakabidhiwa milioni 5 hiyo, lakini tumekuwa tukikabidhiwa tangu tumeanza Champions League hii. Kwa niaba ya wachezaji mnazungumza nini namna ambavyo mama anaonesha kuguswa moja kwa moja na michezo hasa mpira wa miguu?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunapenda kumshukuru mama kwa hichi kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinatupa sana morali ya kufanya kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe pia tunapoingia uwanjani tunapambania kusema kwamba kuna hela ya mama kule, lazima tuipambanie kwanza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafurahi sana kwa hichi mama ambacho anakifanya. Mungu ambariki, aendelee. Hii ni motisha kubwa sana, na kupitia hii basi nafikiri vilabu vyetu vitafika mbali zaidi.
Asante. Pumzikeni. Tumetoka mbali.
Tunashukuru.
Mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support, kuendelea kutuunga mkono, kuendelea kuwa bega na bega na sisi. Tafsiri yake ni kwamba alikesha siku hiyo saa 7 usiku kumwangalia mnyama akiwa dimbani na akaliona bao letu moja ambalo tumelifunga na akaamua kutupa zawadi. Lakini vile vile tunamshukuru Msigwa, hii leo alikuwa na safari ya kwenda Zanzibar, lakini kwa kufahamu ya kwamba mnyama anarejea Tanzania akasema hela ya mtu hailali nje, safari ya Zanzibar nitaisogeza mbele, wacha kwanza nikapeleke fedha ya watu, Na amekuja ametukabidhi. Sisi kama Simba tunaendelea kutoa shukrani ya dhati kwa Mheshimiwa Rais. Jambo analolifanya lina tija kubwa katika michezo, jambo analolifanya ni motisha kubwa kwa upande wetu Simba, jambo analolifanya ni heshima kubwa kwa upande wetu. Kuna kupewa fedha na kuna kupewa fedha na rais. Anaweza akaja mtu mwingine akatoa hata milioni 50, lakini isiwe na thamani kama milioni 5 ambayo mama ameitoa. Ni mkuu wa nchi, ni amiri jeshi ndiye ambaye ametoa hiyo fedha. Maana yake ni kwamba anathamini kile ambacho Simba tunakifanya, na sisi tunamwahidi mama kamwe hatutamwangusha. Tutaendelea kupigania heshima ya Tanzania, tutaendelea kumwakilisha vema. Sisi ni mabalozi wa Tanzania linapokuja suala la mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya huo ubalozi, na ubalozi wetu lazima uwe chanya. Tumeshaingia hatua ya robo fainali na imekuwa ni hatua yetu ambayo tumekuwa tukiingia miaka yote. Safari hii tunahitaji kumpeleka mama nusu fainali, na kwa Simba hilo halijawahi kuwa jambo gumu. Insha Allah, kwa juhudi na ubora na commitment tuliyokuwa nayo, hakuna shaka nusu fainali safari hii mama ataishuhudia. Kwa hiyo ndugu yangu kaka Gerson Msigwa, sisi kama Simba tunashukuru kwa dhati kwa kile ambacho mnakifanya. Mngeweza hizi fedha kuzipeleka katika maeneo mengine, lakini mmeamua kupeleka kwenye mpira wa miguu, mmeamua kuleta Simba Sports Club. Ni ishara kwamba mnatambua kile ambacho tunakifanya, na sisi tunawapongeza na tunawashukuru kweli kweli.
Asante sana na niwapongeze, niwashukuru pia zaidi Simba. Mnaona hii Visit Tanzania.
Yep.
Simba wameamua kuongeza thamani ya nchi kwenye timu yao, kupitia timu yao wanatangaza nchi yetu Visit Tanzania. Hii ni nembo imeonekana Morocco na itaonekana kwenye nchi nyingine nyingi ambapo Simba inashiriki michezo ya kimataifa. Tunawashukuru sana Simba. Naomba unipelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Simba, Rais wa bodi ya wakurugenzi, mdhamini mkuu kakangu Mo Dewji. Waambie tunawashukuru sana kwa kuthamini nchi yetu na kuwa sehemu ya kuitangaza Tanzania.
Na tunamkaribisha mama tarehe 21 ama 22 kwenye robo finali Benjamin Mkapa.
Tunashukuru sana. Lazima mtu akae.
Tarehe 5 draw inatangazwa, hatujui na kwenda kukutana na nani, na mchezo utakuwa kati ya tarehe 21 ama 22. Kwa hiyo tarehe hizo mbili tunamkaribisha mama Benjamin Mkapa aje atukabidhi fedha yeye mwenyewe.
Na kwenda kufikisha salamu na mwaliko huko kwa Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru sana, asante.
Asante sana. Basi tunawashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana.
Bado yetu sasa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.